Asante sana. Bwana Mosi, shida ni nini? Wewe pia umechukua wewe ni nani usiku wa manane leo? Sawa, asante sana, mimi ni songa songa kini.
Haya, ndio tunasema.
Bwana Omosh, bwana wewe uo wapo
Wognaka.
Mwa maini nyingi ndio bwana, wewe timo kimitimo ngata bro para kadali me.
Haya, mimi nitaongelea judgment ya kifo ya Monica na culprit akiwa ni Jowie ambaye sasa ako ndani. Ukweli isemwe, Monica kama sio malaya sasa angekuwa ako hai, kwa sababu Monica, kitu ya pili, kama Monica angekuwa anafuata one of the 10 commandments, bado sasa angekuwa anapumua. Lakini kwa sababu hii generation imepotea, haifuatilii Biblia, haitilii maanani sheria za Mungu, ndio unapata shida kama hizi zinafanya ni za tukumba. Na Monica, she went against one of the 10 commandments. You shall not commit adultery. Monica alitoka kwa boyfriend wake ng'ambo, akakuja Kenya.
Monica ni nani?
Kufika Kenya, akatumia Jowie message kwamba kuja unisaidie kulala. Hiyo ni umalaya ya hali ya juu. Inakuwaje tena mwanamke ndiye anaita mechi? Kama kawaida tunajua wanaume ndio wanafaa kuita mechi, lakini mwanamke ana take the initiative to call a mechi.
Ah,
Na hivyo hivyo Jowie akatokea na akafanya, na ujue Monica alikuwa tena njiani kuenda Dubai kuona boyfriend wake mwingine Msudanese. Sasa this is a lady who was entangled in a number of relationships. Na Jowie out of jealousy akafanya kitendo cha unyama baada ya kumtendea Monica kitendo cha nini? Cha mapenzi. Kwa hivyo mimi nawahimiza wasichana warembo, muwe wasichana wa adabu. Muache kwanza, muache, stop having sex outside marriage. Muungoje mpaka ile wakati ambapo mtapata bwana akuoe, ndio sasa umfungulie hiyo safa.
Bwana Yesu.
Lakini hii tabia ya umalaya wasichana and unfaithfulness, kukuwa na boyfriend wa kwanza na wa pili na hata watatu, ndio inakuweka katika a love triangle. Alafu sasa unajua unajipata out of jealousy, maisha yako ndio hiyo, unaona? Unauliwa, unakufa. Sasa miaka 5 iliyopita Monica alizikwa na ndio hii sasa Jowie pia ako ndani.
Hizo
So we have lost not more than we have lost more than one person.
ni Who is Monica?
Sasa tutajenga hii nchi peke yetu.
Who is Monica?
So wanawake, muache umalaya. Hii ni mwaka ya malaya. Malaya mwingine ni ule dada ya Kanyari, pia mambo yake iliisha hivyo.
Oya, oya. Oya, oya, oya.
So it is very important mkuwe na integrity.
Wewe. Oya.
Yes, unasema aje Omosh?
Uwezi ongea ati malaya, uwezi mada, hakuna mada ilikuwa ati malaya.
Iko wewe ulikuwa wapi?
Serikali ya William Samoei Ruto nimefanya wasichana wamekuwa malaya.
Oh, kwa sababu ya uchumi.
Sasa bado unasema malaya? Ruto ndiye amefanya Wakenya ni malaya.
Bado unachangia, si bado anataja malaya,
Ruto.
Yeah.
si bado unataja malaya sasa hizi.
Bado unataja malaya. Haya basi, swali lingine, mbona yule nani anaitwa nani yule ni Usanga yule Maribe,
Wewe unajua malaya? Kanyari.
Awuo leta rege.
bwana Maribe, why is Maribe not guilty? Kwa sababu Maribe ako UDA akaachiliwa.
Tembe.
Why has she been acquitted? Maribe ni rafiki ya Itumbi. In fact, Maribe huwa anapea Itumbi. Itumbi ndio anakula Maribe. Kwa hivyo Maribe ako UDA. Ndio maana Maribe has been acquitted. Lakini kwa sababu Jowie hakukuwa in any political formation, he has been found guilty.
Sawa.
Kwa hivyo tunaambia Ruto, hii kesi lazima ipelekwe Court of Appeal.
Lazima Maribe achunguzwe vizuri sana, na lazima pia Dennis Itumbi achunguzwe vizuri sana, kwa sababu huenda ikawa Dennis Itumbi alikuwa anataka Jowie afungwe ndiye abaki na bibi, ama sio vijana, si ni hivyo?
Hizo ni mada gani? Asante sana. Hatujui hizo vitu. Matumbe sijui matumbe. Bwana wewe kutoka kwa hapa 30 bob kutoka kwa mpaka na Tunyamaze.
Unyamaze.
Ni mimi unabisha.
Bwana, si
Bwana tumetoka mbali.
Sawa.
Wewe kase tumetoka mbali.
Mimi sina sauti.
Tumetoka mbali.
Hata mimi.
Ongea tu inazi. Kutoka hapa hadi Ukambani ni 30 bob.
Sawa.
Mimi nimetumia 2000 mpaka hapa. Na unakuja kuleta ujinga hapa Nairobi. Pumbavu wewe. Bwana endelea songa songa.
Sawa, asante sana.
Mpaka Bukusu ananitoa Bukusu.
Wewe Nyamosa. Sawa, asante sana.
Ni Bukusu.
Natoka Migori County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamuyo location. Mimi kitu nataka kuongea juu ya ni politics kidogo, alafu nataka kuingia mpaka Central.
Sawa. Yes. Ah, that's a lie.
Najua wengine wanasemanga mambo ya ukabila, lakini ukabila hatuna ukabila.
Agwambo thiringinyi. Agwambo kengo ne.
Lakini kitu imebaki ni kusema tu kweli. Hiyo ndio kitu imebaki hapa Kenya, kusema tu kweli.
Mpaka mchanga.
Nataka kuongea na Gachagua.
Ai.
Gachagua, ukiuja ukisoma historia ya Kenya, vile tulipata independence 1963, Republic tukakuwa 1964.
Eunice you are
Sasa kwa wale wanajua historia ya Kenya, kama ulisoma, Oginga Odinga alikuwa vice president ya kwanza, hakumwaga pombe.
man. Ah.
Murumbi akakuja akakuwa vice president, hakumwaga pombe. The late Moi akakuwa vice president, hakumwaga pombe.
Ruto
Kibaki akakuwa vice president, hakumwaga pombe. Moody Awori hivyo hivyo, hakufanya hivyo. Mudavadi hakufanya hivyo. Kalonzo hakufanya hivyo.
Kalonzo alijenga jela.
Sasa Gachagua akakuja akamwaga pombe.
Pombe.
Watu wakasema hiyo ni kasi yake. Gachagua alikuja akamwaga pombe kwa kasi ya chief. Juzi kitu gani ilifanyika? Watu wa Central tena kuna wa vijana walikufa juu ya pombe. Eh? Unapata kama kijana mdogo anakufa juu ya pombe.
Nani alikufa? Wakufe zaidi.
Wanakufa juu ya pombe.
Wakufe.
Na mtu kama mimi Kennedy Songa, ukipata mimi niliona hiyo kitu kama mama anasema ati mama Njeri, mama Njeri, hebu wakisha taa. Juu yeye ni blind. Ati taa inawaka, mama Njeri, mama Njeri, wakisha taa. Sasa umejua kitu gani inaendelea hapa Central? Ni nini?
Wakunywe pombe bwana. Walisema ati picha Raila Amolo Odinga kwa pombe.
Ni nini? Gachagua amesahau kazi akaingia kwa kazi nyingine.
Wakufe.
Watu wake wanakufa ni aoni. Wa vijana wameingia kwa pombe na bado hawajakufa.
Sio kupenda kwao.
Walikuwa nasema, na ukiangalia Central si kwa ubaya, ukiangalia Central mzima ndio wako na mapastors wengi sana. Sababu gani wanaletanga tu wewe Mos nyamaza.
Wacha nikuhesabie. Pastor Kanyari Kikuyu. Pastor Maina Kikuyu.
Sasa mimi nasema hivi, wako na mapastors wengi sana.
Pastor Njoroge Kikuyu. Wacha. Pastor Gachagua Kikuyu. Pastor Ezekiel
Wako na mapastors wengi sana. Lakini unapata kwa wote bado watu wanakufa tu huko. Sababu gani hiyo crusade wanaletanga hata hapa Jacaranda wapeleki huko? Ama huko hakuna wale wanaweza toa sadaka.
Sisi wote tunaingia Catholic.
Hapa Jacaranda hakuna siku tumeweza kunywa pombe mpaka tukakufa wote, ama mtu amekuwa blind.
Kweli.
Lakini huko ndio tumepata kama wanawake wanaenda kwa barabara wanalia haki yangu, haki yangu, haki yangu.
Wanatengeneza kioo mwao wenyewe.
Hati mwanamke anasikia anaenda kwa mlango ya mwenzake, anauliza mama Njeri, ulikulwa juzi? Mimi sikukulwa. Mama nani, ulikulwa juzi? Mimi sikukulwa. Sisi wote tuende kwa barabara, tunadai haki yetu. Kitu ina gani? Mimi ninasema watu wa Central wako na bahati sana. Mungu alikuwa anajua. Hiyo ni the reason why wako mbali na Wajaluo.
Ah.
Ile siku ya maandamano wakikuwa hata Wakisii pale, hati wanataka miti. Sisi tungeingia hapo mbaya sana.
Direct. Miti ya nini unaongea?
Na wangejua wajui. Mimi pastor nataka kushukuru huyo pastor ni Pastor Kanyari. Kusema tu kweli, mimi nilikuwa naona Pastor Kanyari anayumba yumba, lakini kwa hii serikali ya UDA, huyo pastor anachukia serikali kuliko hata mimi.
Pastor Kanyari ni kanisa yake alisema kama unachukia UDA mkono juu. Kama hutaki serikali mkono juu. Wakapiga kura immediately. Pastor Kanyari akatoa result. Akasema 2027 Ruto lazima aende nyumbani. Hakuna pastor anafanya juu chini Ruto aende nyumbani kama Kanyari.
Sahi hana amani.
Hata kama hana amani anasema ukweli.
Kenya hatutaki ukweli sisi.
Hata Shadrach, Meshach and Abednego waliwekwa kwa moto juu ya ukweli.
Kweli.
Lakini Kanyari aliona sadaka iko chini, lazima yeye pia atetee wa Kenya.
Nini? Kweli.
Nikiingia kwa Chebukati,
Bas, hapo nilikuwa nangojea.
nataka kumwambia Chebukati hivi.
Ai, Kipara.
Naona unamesia Chief Justice pale mahali Martha Koome ako unamesia mati. Bwana, kama Chebukati alinyang'anya hii kitu ikienda tu hivi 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 tu mpaka ikaenda. Alafu Martha Koome pia kuna vile alikula ka kitu hapa, wakafanya kulabu na Ruto. Leo hii Ruto ameruka. Kusema tu kweli, Chebukati is more dangerous than Martha Koome. Mimi ningekuwa Martha Koome, Chebukati ningepea sumu.
Akufe mapema. Asubuhi.
Hiyo ndio advice naweza kumpea huyu mama.
Alfajiri mapema.
Martha Koome, tafuta Chebukati mahali yako, mpe sumu.
Pesa akufe asubuhi.
Hakuna mtu anaweza tamani kitu ya mtu kama bado unatembea. Ya mwisho, about mambo ya Citizen hii. Bwana Ruto anacheza na Wakenya. Kusema tu kweli. Ruto anacheza na Wakenya. Huyu jamaa leo hii niliona breaking news lunchtime, ati kila kibanda hapa Kenya, wewe ni mama mboga, end month unalipa 3,000. Utatoa wapi? Mama mboga atatoa 3,000 wapi? Kama mtu anaweza kaa na sukuma wiki kutoka jioni, asubuhi mpaka jioni, ameuza tu 100. Alafu unamwambia huyu mama atoe 3,000. Hata huyo anaenda kuuza mwili yake ndio apate atoe 3,000.
Huyo ni mchawi.
Na hata hiyo mwili yake, sisi wanaume saa hii hatuna pesa, tutoi. Wataenda wapi? Juu kwanza wako wengi, unataka ya bure na uende. Saa hii ni kukula na uende, hutaki kurepeat tena. Nataka kumwambia Ruto hivi, Wakenya wamechoka. Tumechoka. Hata kama wewe uko hapo hujachoka, utasema Songa anaongea vibaya. Mimi nimechoka na Ruto. Huyu jamaa nimechoka naye kabisa. Kama mimi